Mbaya, kama ni mbaya, mbaya. Hapa tuko kukaa. Hapa naona tunabanana, tunabanana, tunabanana hivi hivi, tunasonga hivi hivi, tutafika hivi hivi. Usinisii, anasema usinisii nikuache. Hatima yangu najua ipo, hatima yangu ipo, naijua, najua Mungu amenitia mambo makuu, najua kuna maisha mema kule mbele, Bethlehemu kule maisha ni mema. Usinisii mama nirudi. Mtoto amekita msimamo mkali, anakosana na mamake. Hebu Biblia uone inasema amekasirikia, wewe nikasirikia kama nikasirikiavyo, mimi nasonga mbele tu. Nasonga ili waambatane na watu, hatima yako iko mbele, kaa pale pale. Usikusikilize sauti ya boss. Wanakwambia wewe ondoka, unaona wanakusumbua, wanakuhangaisha. Kama unajua hatima yako iko hapo hapo, ng'ang'ania hapo, usiondoke. Ng'ang'ania hapo, hatima yako ipo. Itabidi ukae na mabosi ambao wamekukasirikia, ambao hawakufurahii. Itabidi waambatane siku zingine na wachungaji ambao wamekukasirikia, kwa sababu naamini hatima yako iko hapo. Usiondoke. Bwana Yesu asifiwe. Usiondoke, ng'ang'ania. Aliyerithi aling'ang'ania. Ukitaka mna kama mnavyo, mimi nipo, nipo tu, mimi siondoki, mimi sirudi nyuma, mimi siwachi Gilgali na siachi Jeriko, siachi. Hapa kuna makundi ya manabii, lakini siachi. Mwingine alisikia tu ruma, alisikia kwa mbali, akakuja, kufika ndio kwenyewe. Mwingine alikuja kwa ndugu yake, kufika ndio kwenyewe. Mwingine alifukuzwa shule, akafukuzwa shule, akafikiria maisha imeharibika, akafikiria sasa ndio imeharibikiwa namna hii, kufika ndio kwenyewe. Kumbe wale walikufukuza kule walikuwa wanakusukumia kuingia katika hatima yako. Kumbe wale walikukataa, kumbe yule mzee alikukataa mpaka akakufukuza nyumbani, bali ulikuwa unakula blue band asubuhi, kumbe alikuwa anakusukumia mazuri. Mwambie sasa, mimi nang'ang'ana, nang'ang'ania hatima ya maisha yangu. Nimeshaiona, nimeshaitambua, nishajua huku ndio kwenyewe, siondoki, sisikilizi mjomba, sisikilizi yangu, sisikilizi ndugu yangu kabisa, hata bwana yangu. Hizi hatima niliyoitiwa ni safari ambayo lazima niisafiri. Nitafika mimi mwenyewe, nitapata kile nilichoitiwa katika jina la Yesu. Lazima, ninasema ni lazima. Aha. Sasa huyu amefika kule, wameenda. Biblia inasema hivyo, hao wakaenda wote wawili, wakafika. Walipofika hata wametaharuki. Hiki Kiswahili kutaharuki hapa, maana yake mji umesisimuka. Mji ukasisimuka kwa sababu ya hao watu wawili. Nao baada arudi na vijana wake wawili, amerudi na kasichana kadogo, na hata aka kasichana kadogo akubaliani nako. Hata aka kasichana amekuja kwa nguvu, ni kujisukumia, amekuja peke yake. Mji umetaharuki, Bethlehemu ikataharuki. Bethlehemu imetaharuki kwa sababu watu walikuwa wanajua Naomi alienda akiwa na watu, amerudi bila. Wanauliza, huyu ni Naomi? Huyu ni yule Naomi tulikuwa tunamjua? Huyu ni yule yule Naomi tulikuwa tunamjua? Alipoondoka hapa alienda mikono mitupu, tulimfukuza, hakuwa na nguo ya kuvaa. Tunasikia yuko tauni. Mji wako ukataharuki katika jina la Yesu. Kijiji uliotokea kitakushangaa.